After President William Ruto postponed his Lower Eastern Region tour, Deputy President Professor Kithure Kindiki was on Thursday highlighting government's agenda in the region. Kindiki accused the opposition of derailing government's development agenda while defending its performance in revitalizing economy and delivering development. Kindiki says politics is a competition that should never create enmity. Stephen Nzioka reports from Makueni.
Deputy President Kithure Kindiki, together with the other Kenya Kwanza leaders, pitched tent at Zombe, Kitui East and in Mukuyuni, Makueni County, to prepare the ground for yet to be announced development tour by President William Ruto.
Zile vijiji mpya hapa Kitui East ambavyo vinawekwa stima under last mile electricity connectivity. Kitui County kwa jumla, program ambayo tuko nayo sasa hivi inaendelea ni ya shilingi bilioni 2.
Kukiwa na serikali ya Uhuru tukapata hiyo ya Kibwezi Kitui. Saa hii tumepata barabara ya kutoka Joloni kuja hapa.
Tukakuta kuna watu wetu walikuwa wameathirika na hiyo mradi ya Kibwezi Mutomo Kitui ambayo iligharimu bilioni 8.9. That road is worth 8.9 billion between Kibwezi here and Kitui, between Makueni and Kitui counties, connecting Kibwezi and Kitui through Mutomo. Hiyo barabara tukakuta kuna watu wetu hawakuwa wamelipwa fidia na National Land Commission. Last month Rais ameamurisha pesa ya serikali milioni 800 itolewe ili wale watu wetu wa hapa Kibwezi wa hii area ambayo inapitia hii barabara nafikiri mpaka huko Kitui walipwe fidia yao.
In a region with strained ties with the government, leaders seemed to have toned down on the region's kingpin Kalonzo Musyoka while sending warning shots to former Deputy President Rigathi Gachagua.
Anaenda akitusi kila mtu, anatusi wabunge, anatusi waimbaji, anatusi kila mtu, anatusi rais. Na huyu my big brother Kalonzo ajichunge, huyu mtu pia atamtusi.
Mtu alitubeba vibaya sisi kama Wakamba, si nilikwambia vizuri? Nilienda nikamwambia huko kwetu, akaniambia hiyo kiti yako si ya community, hiyo ni yako, ngojea mshahara. Sasa mliwahi muona huku miaka 2?
Mimi nataka nionye ndugu zangu wa Wiper, msiseme sikuwaambia. Ule jamaa ni broker number 1 na kazi yake ni kukosanisha. Alipewa kura akaambiwa wewe kuwa naibu wa rais, panga taifa ya Kenya. Badala ya kupanga mipango ya Kenya, alikuwa anazunguka zunguka akituambia hapa maneno atio mlima sijui nini. Si hata hapa Makueni nimepita na nimeona mko na mlima yenu.
The DP insists that the government has an elaborate plan that will create employment opportunities.
Tulianza na vijana 20,000 pale Nairobi kusafisha Nairobi River na kusaidia katika mazingira na kupanda miti. Tumeongeza wengine 20,000 pale Nairobi, wamefika 40,000. Tunataka katika kila kaunti kuwe na vijana wasiopungua 10,000 ambao wataingia katika hiyo program ya Climate Works, wapate kazi, wapate riziki, wapate mkate wa kila siku.
On Friday, Kenya Kwanza Brigades heads to Machakos as the opposition leaders hold rallies in Makueni. Stephen Nzioka, KTN.